بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الجهاد. Bado tunaendelea na mlango wa 234 min hadha alkitab, mlango unaozungumzia fadhila za jihadi. Tumeishia kwenye hadithi ya 4 kwenye mlango huu, ambapo leo tutaanza hadithi ya 5 insha Allahu taala, ambapo ni sawa na hadithi nambari 1289. Leo tunaanzia kwenye hadithi yenye nambari hiyo, hadithi ya 5 kwenye mlango, lakini kuanzia mwanzo wa kitabu ni hadithi ya 1289. قال: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: أي الناس أفضل؟ قال: مؤمن يجاهد بنفسه وماله في سبيل الله. قال: ثم من؟ قال: مؤمن في شعب من شعب أو في شعب من الشعاب يعبد الله ويدع الناس من شره. متفق عليه. حديث يعني بكي الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Anasimulia sahaba huyu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kwa kusema: ata rajulun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu mmoja alimwendea Mtume alayhi salatu wassalam. Faqal, akasema kumuuliza Mtume, ayu nnasi afdalu, ewe Mtume wa Allah, mtu gani anahesabika kuwa ni mtu bora? Taban mbele ya Allah azza wa jalla, na ubora kwa kile anachokifanya. Kwa hiyo unapoulizia mtu bora, ndani yake kuna kuulizia amali bora. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, mu'minun yujahidu binafsihi wa malihi fi sabilillah. Mtu bora mbele ya Allah azza wa jalla ni mu'min yujahidu binafsihi wa malihi fi sabilillah, ambaye anapambana kwa nafsi yake na mali yake katika njia ya Allah. Ametoka mujahidan fi sabilillah kwa nafsi yake na kwa mali yake kadhalika. Na kupambana katika njia ya Allah kwa nafsi ni mtu kutoka mwenyewe, na kwa mali ni kwa kutumia mali yake. Inawezekana kwa matumizi yake binafsi au kumwezesha mwingine aliyetoka fi sabilillah. Hii pia ni kupambana kwa mali. Qala, akasema, thumma man, kisha nani baada ya huyo? Qala mu'minun, wa pili katika watu bora ni mu'min fi shi'bin min ash-shi'ab. Ash-shi'b ni sehemu kati ya milima miwili, na mara nyingi wakati ule walikuwa wanatumia kwa mtu ambaye anataka kujitenga na watu, anakwenda maeneo hayo milimani huko. Mu'minun ni muumini ambaye fi shi'bin, yuko milimani, labda tufasiri hivyo, lakini asli ya shi'b kama tulivyosema ni sehemu kati ya mlima na mlima. Mu'minun fi shi'bin min ash-shi'ab ni mu'min ambaye yuko milimani, kati ya sehemu za milima. Ya'budu Allah, yuko huko anamwabudu Allah azza wa jalla, wa yad'u an-nasa min sharrihi, na anawaacha watu wasifikiwe na shari yake. Yani mtu wa pili katika wale watu bora ni mu'min ambaye amejitenga na watu. Kilichomfanya ajitenge huko ni apate uhuru wa kumwabudu Allah azza wa jalla, lakini pia kingine ili shari zake zisiwaendee zisiendee watu. Taban Mtume alayhi salatu wassalam katika vitu alivyohimiza ni mtu kujitenga, lakini kwa sababu mbili za msingi. Sababu ya kwanza, umejitenga na watu kwa sababu muda kuna jamii, kuna fitna, unahofia fitna katika dini yako, unaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini pia sababu ya pili, kushindwa kuvumilia adha. Lakini muumini yule ambaye atakuwa na subra wakati wa fitna na ataweza kuvumilia adha na kero za watu, huyu akiweza kuvumilia ni bora zaidi kuliko kujitenga. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbir ala adhahum khairun min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbir ala adhahum. Mu'mini ambaye anachanganyika na watu na anavumilia adha zilizopo ni bora kuliko yule ambaye hachanganyiki na watu wala havumilii adha zilizopo. Lakini taban huyu mpaka amejitenga, manake ni kipindi ambacho fitna imetawala, kufanya ibada kumekuwa kuna uzito, kwa ajili ya usalama wa dini yake akajitenga akawa mbali na watu. Huyu ni mtu bora, kama alivyofanya Juraij. Tunakumbuka kisa cha Juraij, yule mcha Mungu ambaye alijijengea kibanda nje kidogo na watu, akawa anamwabudu Allah azza wa jalla. Inawezekana alichokimbia ni fitna, pamoja na kuwa fitna zilimfuata huko huko, lakini huo ni mfano wa kujitenga. Mu'minun, mtu bora ni mu'min fi shi'bin min ash-shi'abi, aliyejitenga kwenye mapango huko, ya'budu Allah, akawa anamwabudu Allah azza wa jalla. Na hapa imetajwa mapango kama tulivyoeleza, kwa sababu ndio maeneo ambayo kipindi hicho watu walikuwa wanapokimbia fitna na kufanya ibada zao kwa utulivu, wanakwenda huko, kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam fi ghari Hira. Lakini mwisho wa siku kila sehemu ambayo mtu atajitenga inaingia katika maana hii. Wayad'u an-nasa min sharrihi, lakini pia anajitenga ili kuwaacha watu wasifikwe na shari yake yeye. Yani Mtume alayhi salatu wasalam katumia lugha hii kuonyesha tawadhu ya huyu ambaye amejitenga na kujiweka sehemu ambayo si ya kujitakasa. Wayad'u an-nasa min sharrihi, na anawaepusha watu na shari yake, sio yeye anaepuka shari ya watu. Kama vile ifasiriwe kwamba watu tu ndo wana shari, yeye hana shari. Hapana, inawezekana kipindi cha shari kuna shari pia watu wanazipata kutoka kwako, kama ambavyo na wewe utapata kutoka kwao. Kwa hiyo kujitenga kwako utasalimika na shari zao, lakini pia wao watasalimika na shari zako. Taban hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo ni fadlul jihadi fi sabilillahi bin nafsi wal mal, fadhila za jihad katika njia ya Allah azza wa jalla kwa nafsi na kwa mali. Aidan fadlul ibada waqt alfitna, miongoni mwa faida ni fadhila na ubora wa ibada wakati wa fitna, yani wakati ambao watu wameshughulishwa na mambo ambayo si ibada. Mu'min akipata fursa ya kufanya ibada wakati huo, hakika hiyo ni khairi kubwa. Na fitna hizi ni pamoja na fitna za kawaida za dunia, kwa sababu katika vitu ambavyo Qur'ani imesema fitna ni pamoja na mali, Kwa hiyo hata watu wanaposhughulishwa na utafutaji sana wa mali, wewe ukapata muda kipindi hicho cha kufanya au muda wa kufanya ibada, ibada yako inakuwa ni bora zaidi. Lakini hata fitna kubwa zinaingia, yani watu wanafitiniwa katika dini zao, kama ilivyo zama hizi watu wanavuliwa ile dini. Kwa hiyo akipatikana muumini ambaye ameshikamana na ibada kipindi hicho inakuwa ni bora zaidi. Na haya Mtume alayhi salatu wassalam ameyatabiri kwa namna kadhaa. Aliwahi kusema katika yale aliyosema, sayati ala nasi zamanun alqabidhu ala dinihi kalqabidhu ala aljamr, zitafika zama kwenye maisha ya watu yule aliyeshikamana na dini changamoto anazozipitia ni sawa na mtu aliyeshika kala la moto kwenye mkono wake. Maana ukiendelea kushika kaa la moto utaungua, lakini kama lina maslahi na wewe utaendelea kulishika. Kwa hiyo mfano huu unarudi kwa yule ambaye ameshikamana na dini wakati wa fitna, yani atakutana na changamoto mbalimbali kama zile anazokutana nazo aliyeshika kaa la moto, lakini hatakiwi kuiachia hiyo dini kwa sababu ndiyo kheri kwake. Aidha, miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii kwamba katika ubora wa mu'min ni pamoja na watu kusalimika na shari zake. Katika ubora wa mu'min ni pamoja na mu'min huyo anayeishi na watu wengine, watu hao Wasipate shari kutoka kwake. Na haya pia Mtume alayhi salatu wassalam kayasema kwenye hadithi kadhaa, miongoni mwa hizo almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu aliyetimia ni yule ambaye Waislamu wengine watasalimika kutokana na shari za ulimi wake na shari za mkono wake. Muumini anatakiwa awanufaishe wengine na wala sio kuwadhuru wengine. Qala an Sahl, tuendelee na hadithi ya sita. Qala an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ribatu yawmin fi sabilillah khayrun min ad-dunya wa ma 'alayha wa mawdi'u sawti ahadikum min al-janna khayrun min ad-dunya wa ma 'alayha والروحة يروحها العبد في سبيل الله أو الغدوة خير من الدنيا وما عليها متفق عليه. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, wanasimulia Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema ribatu yawmin fi sabilillah, doria ya siku moja katika njia ya Allah, khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora kuliko dunia na vilivyopo duniani. Ribatu ni doria, bimaana kuwa na lindo, kuwalinda au kulinda mipaka ya nchi za Kiislamu au kulinda jeshi la Kiislamu lililotoka kwenda vitani. Hii inaitwa arribat, yani mulazamatu thughuri albilad lidar'i dukhuli aladu, kubaki mipakani kwa ajili ya kulinda adui asivamie Waislamu au asivamie miji ya Waislamu. Hii ndio inaitwa ribat katika asli, na anayefanya hivi la shaka huyu ni mujahid, na imekuwa kufanya hivi ni bora kwa sababu huyu yuko sehemu ya hatari zaidi. Yani anayelinda mpaka ni tofauti na yule aliye ndani ya mpaka. Inawezekana aliye ndani ya mpaka ni mpambanaji, lakini yule wa mpakani ndio wa mwanzo kukutana na adui, na sehemu hiyo inakuwa ni sehemu ya hatari zaidi. Kwa hiyo labda nchi inapokuwa na vita, ile njia ambayo adui anaitumia, mwanajeshi aliyekaa kule ni tofauti na aliye ndani ya nchi. Ina maana yule wa kule yuko kwenye hatari zaidi. Hiyo ndio inaitwa arribat, kubaki zile sehemu za mipaka, sehemu hatarishi ambazo adui anavamia kupitia sehemu hizo, ukalinda huko. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema ribatu yaumin, doria ya siku moja, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, au lindo hilo la siku moja katika njia ya Allah, khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, amali hiyo ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake au vilivyopo juu yake. Khairi yake ni katika thawabu na malipo mbele ya Allah. Qala wa mawdhi'u sawti ahadikum min aljanna, na sehemu ya fimbo ya mmoja wenu, sehemu ya kukaa fimbo, sehemu hiyo kama iko peponi, khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Yani hata ukichukua fimbo ukimpiga mnyama hivi, ile sehemu ambayo ile fimbo itakaa kwenye mwili wake, hiyo sehemu tu ni sehemu ndogo, lakini kama ni ya peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Au sehemu ambayo utatundika bakora kama ni koto au mfano wake kwenye ukuta au umeweka juu ya meza, ile sehemu ambayo hiyo fimbo itakaa, hicho kisehemu kidogo ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Yani kama hiyo sehemu ni mfano wa sehemu ya peponi. Qala warauhatu yaruhuha alabdu fi sabilillah, na mtoko mmoja wa asubuhi atakaotoka mja katika njia ya Allah. Arrauha ni kutoka kule kwa asubuhi mpaka kuingia mchana. Warauhatu yaruhuha alabdu fi sabilillah au alghadwatu khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, mtoko wa asubuhi moja au mchana mmoja au mtoko wa jioni moja ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Yani mtoko huo katika njia ya Allah azza wa jalla, aliyetoka asubuhi mpaka mchana au aliyetoka mchana mpaka jioni, muda huu kama umeutumia katika njia ya Allah azza wa jalla ni bora, fadhila zake ni kubwa kuliko dunia na vile vilivyomo ndani yake. Taban hadithi hii inatufunza mambo kadhaa na kutuhimiza. Miongoni mwa hayo alhaddu ala ribati fi sabilillahi ta'ala watarghibu fil jihad li'ila'i kalimatillahi ta'ala, himizo juu ya lindo katika njia ya Allah azza wa jalla na kutoka jihad kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah. Na lengo kubwa la jihad litakuwa na kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah liwe juu, ndio lengo kubwa la jihad. Na maana ya neno la Allah kuwa juu ni pamoja na Waislamu kufanya ibada zao kwa uhuru na kuweza kutekeleza Uislamu wao. Ndio maana baadhi ya wanazuoni wanazingatia nchi ya Kiislamu sio ile yenye idadi kubwa ya Waislamu, ni ile nchi ambayo Muislamu yuko huru kufanya ibada zake. Wapo wanazuoni waliozingatia hilo, japo wengine wamezingatia idadi kwamba nchi ya Kiislamu ni ile ambayo ina Waislamu wengi zaidi kwa asilimia kuliko wengine. Lakini almuhim, lengo la jihad fi sabilillah ni kwa ajili ya dini ya Allah kudhihiri na dini ya Allah kuwa juu. Kwa hiyo kinachoingia katika jihadi ni kile ambacho kinahudumia malengo haya. Aidha, miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni tazhidun bidunya lifanaiha wa targhibun biljihad li'azimi thawabihi 'inda Allahi ta'ala, ni kuonyesha kwamba dunia kitu kidogo, si lolote, si chochote, lakini jihad ni miongoni mwa ibada kubwa zenye malipo makubwa mbele ya Allah azza wa jalla, kiasi ya kwamba mchana mmoja au asubuhi moja ambayo mtu ataitumia fi sabilillah ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Aidha, miongoni mwa faida ni thamani ya pepo na makazi ya akhira ukilinganisha na dunia. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil, yani kama sehemu ndogo hivi ukiipata peponi ndogo hivi, au muda mdogo ukiupata peponi, muda mdogo, sehemu ndogo au muda mdogo ni bora kuliko dunia yote na vile vilivyomo ndani yake. Yani dunia hii, angalia sehemu nzuri yenye thamani zaidi, iwe na ukubwa itakavyokuwa, lakini kasehemu kadogo tu peponi ni bora kuliko hicho chote. Muda unaoishi hapa duniani uone unaishi vizuri unavyoona, lakini muda mdogo utakaoishi peponi ni bora kuliko kila kitu katika hii dunia. Ndio maana imekuja katika hadithi kwamba siku ya kiyama ataletwa mu'min aliyeishi maisha ya dhiki sana katika hii dunia, tabu, kukosa, maradhi. Ataingizwa peponi kidogo, alafu atatolewa kidogo, yani kalamhil basar, kiasi cha jicho kupepesa hivi, kama vile unavyochovya tonge kwenye mchuzi, huwa haiwekwi sana kule, kidogo tu unaitoa. Na yeye atafanyiwa hivyo, kama vile anaonjeshwa, alafu atatolewa. Taban mwisho wa siku ataingizwa kwa kudumu, lakini hili linafanywa kwa hikma. Ataulizwa, unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya tabu? Inawezekana hapa duniani kaishi miaka 50, 60, 70, 100 au zaidi ya hapo. Ametiwa dakika moja tu au sekunde moja peponi, alafu anaulizwa, unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya shida, yani duniani? Anasema sikumbuki. Yani ile kuingia tu na kutoka, amesahau shida zote, kuonyesha neema zilizopo peponi, mpaka ile harufu ya peponi ni neema. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaambiwa hata ile harufu ya peponi hawatapata, wachilia mbali kuingia ndani ya pepo, hata harufu ya peponi. Manake pia harufu inaweza ikaja kama neema, inaweza ikaja kama dhiki. Inawezekana maisha si yako, lakini unapopita kwenye takataka unadhikika. Au inawezekana harufu nzuri pia si yako, lakini unapopita sehemu panaponukia kidogo, nafsi yako inafarijika. Kwa hiyo hata ile harufu ya peponi, kuna watu watakuwa mbali na ile harufu labda miaka 500, haiwafikii hiyo harufu huko. Kwa hiyo la shaka hii inaonyesha yani kwamba peponi ni sehemu nyingine tofauti kabisa. Kinyume chake pia motoni ni sehemu ya dhiki kiasi ya kwamba aliyeishi maisha ya starehe katika hii dunia kuanzia anazaliwa mpaka anakufa, lakini kama alikuwa muovu akiingizwa motoni sekunde hii, na Allah atalifanya hilo siku ya Kiyama. Atamchukua kafiri mmoja aliyeishi maisha ya raha katika hii dunia, atamtumbukiza motoni kidogo, alafu atamtoa. Ataulizwa, hal raaita naiman qat, hal marra bika naimun qat, ulishawahi kuishi maisha mazuri ya starehe? Asema sikumbuki bwana.
Sasa hii kaingizwa mara moja, akikaa humo milele. Nasallallahu salama. قال الإمام القرطبي عليه رحمة الله تعالى: إن الثواب الحاصل على مشية واحدة في الجهاد خير لصاحبها من الدنيا والآخرة وما فيها ولو جمعت بحذافيرها. Thawabu anazozipata yule anayetembea walau hatua moja katika jihadi fi sabilillah ni bora kwake kuliko dunia na vile vilivyomo ndani yake, hata kama vitakusanywa vyote, hatua moja fi sabilillah ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. La shaka hii inaonyesha fadhila ya jihad fi sabilillah azza wa jalla. Qala an Salman radiyallahu anhu, ni hadithi ya saba. وعن سلمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: رباط يوم وليلة خير من صيام شهر وقيامه، وإن مات فيه أجري عليه عمله الذي كان يعمل وأجري عليه رزقه وأمن الفتان. رواه مسلم. حديث يبكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيح من حديث سلمان الفارسي رضي الله عنه قال، أنا سيما سلمان: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، nimemsikia mtume wa Allah anasema, ribatu yawmin wa layla khairun min siyami shahrin wa qiyami. Ribat tumefasiri, inawezekana likawa hilo lindo la siku moja na usiku wake katika njia ya Allah, khairun min siyami shahrin wa qiyami, ni bora kuliko funga ya mwezi na kisimamo cha usiku mwezi mzima. Taban funga ya sunna na kisimamo cha sunna ndivyo inavyokusudiwa. Kama vile tuna watu wawili, huyu amefunga mwezi mzima na kusimama usiku mwezi mzima, na kuna huyu ambaye amekaa kwenye lindo siku moja tu na usiku wake. Huyu amali yake ni bora kuliko huyu. Ribatu yawmin wa laila, lindo la siku moja na usiku wake katika njia ya Allah, khairun min siyami shahrin wa qiyami, ni bora kwenye malipo na fadhila kuliko funga ya mwezi na kisimamo cha mwezi. Na funga ni katika ibada bora mbele ya Allah. Kisimamo cha usiku ni sala bora baada ya faradhi. Afdalu salati baada al-farida qiyamul layl. Sala bora baada ya fardhi ni kisimamo cha usiku kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya yote ni bora hata kama ni sunna, kufunga, kusimama usiku. Lakini huyu aliyefunga mwezi mzima sunna akasimama mwezi mzima, fadhila zake anashindwa na yule aliyekuwa kwenye lindo fi sabilillahi siku moja. Qala wa in mata fihi, na kama atakufa kwenye lindo hilo, ujri alayhi amaluhu alladhi kana ya'mal, ataendelea kuendelezewa matendo yake aliyokuwa anayafanya, yani anaendelea kulipwa hata kama atakufa. Kawaida mwanadamu akifa amali zake zinasimama, lakini almujahid fi sabilillahi anaendelea kulipwa kama vile anafanya. Qala ujri alayhi rizquhu, na ataendelezewa riziki yake hata kama hayupo duniani, huko aliko riziki inaendelea. Tunasoma ndani ya Qur'an, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Msidhani kwamba wale waliokufa katika njia ya Allah ni maiti. Hapana, hawa wako hai mbele ya Allah, wanaendelea kuruzukiwa huko. Taban riziki ya kule ina utofauti na namna ya duniani hapa, lakini wanaendelea kuruzukiwa. Na Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema kwamba roho za mashahidi ziko kwenye matumbo ya ndege, fi hawasili tairin khudrin, matumbo ya ndege wa rangi ya kijani. Wale ndege wanatembea kwenye pepo huko, wanakula, wanakunywa vinywaji na vyakula mbalimbali vilivyopo huko. Kwa hiyo riziki yao inaendelea kwa namna hiyo. Qala wa amina alfattan, na atakuwa na amani na ule mtihani wa kaburini, yani amina min suali alqabri wa fitnati malakaini lahu, atakuwa na amani na yale maswali ya kaburini na fitna za wale wa malaika wawili Munkar na Nakir. Taban hadithi hii inatupa faida kadhaa.
Miongoni mwa hizo, anna thawaba amali almurabit la yanqati'u bilmaut wa anna rizqahu aidan la yanqati', ni kwamba thawabu za yule aliyekufa akiwa murabit fi sabilillah ataendelea kulipwa kama vile anafanya hivyo hata baada ya yeye kufariki, na riziki yake pia haikatiki, ataendelea kuruzukiwa kwa namna ambayo Allah anawaruzuku mashahidi huko mbele yake. Na baadhi ya wanazuoni wamestadili kwa hadithi hii wa Amin al-Fattan kwamba aliyekufa mujahidan fi sabilillah au almurabit fi sabilillah la yusalu fi qabrihi, hataulizwa kwenye kaburi lake, man rabbuka ma dinuka. Ndio maana ya maneno wa Amin al-Fattan, atakuwa na amani, atasalimika na mtihani wa kaburini. Lakini wengine wakasema haina maana kuwa hataulizwa, ataulizwa, ila kwake itakuwa ni maswali atakayojibu tu, wala hatapitia mtihani na ugumu wowote. Kwa hiyo kuulizwa kupo, lakini huyu tayari ameshatangaziwa kwamba atafaulu kwenye huo mtihani, atakuwa na amani, hatafitinika na hayo maswali, atayajibu kwa wepesi. Na hii ni kwa sababu ya ile dhiki aliyoipitia katika hii dunia, Allah anamfanyia wepesi kwenye maisha ya barzakh na maisha yanayofuata. Qala wa an Fadala, tusonge mbele hadithi ya 8. Wa an Fadalata ibn Ubaid radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala kullu mayyitin yukhtamu ala amalihi illa almurabit fi sabilillah fa innahu yunamma lahu amaluhu ila yawm alqiyamah wa yu'ammanu fitnata alqabr. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami. Hadithi hii ameipokea al-Imam Abu Daud na Tirmidhi na ni hadithi sahihi. Imesimuliwa na Fadala ibn Ubaid radhiyallahu anhu, na hadithi hii inafanana katika maana na hadithi iliyopita kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema kullu mayitin yukhtamu ala amalihi, kila maiti inafungwa amali yake pale anapokufa, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu, kila maiti amali yake inafika ukomo pale anapofariki. Illa almurabit fi sabilillah, isipokuwa yule aliyekufa akiwa kwenye lindo katika njia ya Allah azza wa jalla. Qala fa innahu yunamma lahu amaluhu ila yawm alqiyama, huyu amali yake inaendelea kukuzwa na thawabu zake zinaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama, masha Allah. Qala wa yu'ammanu fitnata alqabr, na atakuwa salama na mtihani wa kaburini. Kwa maana ile ile, wapo waliosema kwamba hataulizwa kabisa na wapo waliosema kwamba ataulizwa, lakini hii ni bishara kuwa atafanya vizuri kwenye hayo maswali, na huenda hii ikawa ndiyo iko karibu na sawa, wallahu aalam. Tumalizie na hadithi ya 9 kwa leo. Qala wa an Uthman radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu ribatu yawmin fi sabilillah khairun min alfi yawmin fima siwahu min almanazili. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wa hasanahu al-Albani fi sahih an-Nasa'i. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na ni hadithi sahihi, inasimuliwa na Uthman radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sala na salamu zimfikie anasema maneno haya, ribatu yawmin fi sabilillah, lindo la siku moja katika njia ya Allah, khairun, ni bora amali hiyo, min alfi yawmin, kuliko siku 1000, fima siwahu min almanazili, zinazotumika kwenye khairi nyingine. Lindo la siku moja katika njia ya Allah ni bora kuliko siku 1000 zilizotumika kwenye khairi nyingine na taa nyingine. Siku 1000 yani inakimbilia kwenye miaka mingapi? Mitatu huko labda kasoro kidogo. Kwa hiyo ni muda mrefu huo. Muda huo mtu akiutumia kwenye ibada nyingine za nawafil kwa mfano ni kheri hiyo, Lakini haifikii kheri ya mtu aliyekaa lindo katika njia ya Allah azza wa jalla ndani ya siku moja peke yake. Anasema Imam al-Baihaqi katika kueleza kusudi la hadithi hii, qala al-qasdu min hadha al-hadithi wa nahwihi, kusudi la hadithi hii na mfano wake, bayanu ziyadati ajri al-murabit ala ghairihi, ni kuonyesha kwamba huyu aliyeko kwenye lindo malipo yake yamezidi wale wanaofanya khairi nyingine. Wa yakhtalifu dhalika bihasabi ikhtilafi hali nnasi niyatan wa ikhlasa, na hili linatofautiana kwa mujibu wa utofauti wa watu kwenye nia zao na ikhlasi zao. Bi maana mtu anaweza kuwa yuko kwenye lindo lakini asipate kitu, labda nia yake na ikhlasi yake haikuwa sawa, au ikhlasi yake ilikuwa nusu nusu ya kuungaunga. Lakini yule ambaye amekamilika kwenye ikhlas na kwenye nia, huyu ndiye ambaye atapata ujira kamili. Kwa hiyo yote haya yanayosemwa kwamba ribatu yawmin fi sabilillah ni bora kuliko dunia, inarudi pale pale kwenye nia na ikhlas. Kama nia na ikhlasi zimekaa sawa sawa, utapata malipo kamili. Kama umejipunja utapunjwa, kama hamna kabisa, manake vile vile utakosa malipo kabisa. Leo tuishie hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza hadithi ya 10 fil bab. Tumesema mlango huu una takriban sijui hadithi 70 au ngapi, Allahu aalam. Kwa tutaendelea kumega hadithi kwa namna hiyo mpaka tutakapozimaliza insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.